Jina la Mak Juice limekuwa maarufu sana na huenda ukawa unafuatilia sana habari zake au juisi zake au ye mwenyewe tu, na ukajiuliza maswali mengi, na kwaje mtu anauza juisi 2000 na akana mafanikio makubwa kama hayo. Tunaye kwenye exclusive interview, tutasikia mawili matatu. Whether unatamani kufahamu kama kijana huko mtaani sasa hivi 2000 inaweza ikakusaidiaje na ukaweza kunufaika kwa mambo mengi kama alivyonufaika jamaa. Mak, mambo vipi?
Poa poa.
Hivi jina kamili unaitwa Mak nani?
Jina kamili ni Makoye Philbert.
Makoye.
Yeah.
Kwa ile Mak Swag.
Ile Makoye, ile Mak imetokana na nimetoa OYE kuweka baki A M A M A K.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Ulivyoanza juisi yako kwanza, ulianza kwa mtaji wa gharama gani? Na tunasikia kuna mastori nyingi, uliacha kazi nzuri ukaja kwenye kuuza juisi 2000.
Yeah, sure. Before nilikuwa nafanya kazi, niliajiriwa kwenye kampuni moja ya simu kama mwaka mmoja na nusu, then nikafanya kazi kwenye kampuni, kwenye benki. Baada ya hapo ndio nilifanya maamuzi ya kuacha kazi sasa na kuingia katika kujiajiri.
Okay.
Lakini nilikuwa nishajiwekea malengo yangu kwamba nitafanya kazi muda fulani, then nitaingia kujiajiri hata kama sina shilingi 10, lakini nitaingia na nitaanza. Kwa hiyo nilipitia huko, lakini pia before sijafungua Mak Juice nilishafanya biashara ikiwemo biashara ya chips, lakini haikuweza kwenda vile, yani haikuenda vizuri. So kwa hiyo wakati of course kulikuwa hakuna management nzuri, yani usimamizi, unajua eh? Kwa sababu unaambiwa ukifanya biashara ni vizuri zaidi ukiwa unasimamia wewe mwenyewe. So kipindi kile sikuweza kusimamia kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye ajira, nimeajiriwa. Kwa hiyo haikuweza kwenda vizuri.
Okay. Kwenye ajira ulifukuzwa au uliamua kuacha?
Niliacha mwenyewe, lakini pia kuna matatizo ya kikazi yalitokea, lakini pia kulikuwa na matatizo ya kifamilia. Kuna na mzee wangu alikuwa anaumwa matatizo ya figo ambayo pia alichangia kwa asilimia kubwa sana mimi kuingia kwenye biashara ya juice.
Okay.
Yeah, so kazini niliacha, lakini pia kulikuwa na matatizo though yalikuwa tayari tusha solve, lakini kikubwa ilikuwa ni mzee wangu kipindi hicho nipo kazini alikuwa anaumwa, nikafanya maamuzi ya kuacha kazi niingie mtaani niweze kumsaidia vizuri.
Sawa, juisi ambayo unaiuza leo 2000 na ina brand tayari ishakuwa kubwa. Wewe ulianzia kwa mtaji wa shilingi ngapi?
Nakumbuka mtaji wangu wa kwanza kabisa kwenda sokoni ilikuwa ni shilingi 7,000.
Shilingi 7,000.
Yeah.
Na saa ambayo baada ya hapo ikazaa, sasa hivi una uwezo wa kuingiza mpaka shilingi ngapi?
Namshukuru Mungu biashara imekuwa na nafanya biashara imekuwa. Kwa sababu nakumbuka nimeanza siku ya kwanza nimeuza glasi 11.
Okay.
Yeah, ilikuwa saa 7:02 tarehe 8 mwezi wa 5. Mteja wangu wa kwanza alikuwa ni mdada.
Okay.
Kwa hiyo ndio siku ya kwanza kabisa nimeuza glasi 11. Kwa hiyo ukipiga hesabu mwaka mzima mpaka sasa hivi unaweza kuona kwamba lazima watu tumekuwa.
Ana. Okay. Na ulikuwa uliuzaje?
Yeah.
Ulitumia njia ambayo ulianza nayo? Ulianza kwenye kibanda, ulianza ulitembeza, ulikuwa unatumia njia gani?
Mimi nilianza direct moja kwa moja kwenye kibanda. Yaani kwenye ofisi ambayo tayari nilikuwa nishaitengeneza hivyo.
Akili ya kutumia mastaa pamoja na media kujitangaza ni ulianza nayo mwenyewe? Ni kuna mtu alikushauri bwana ukifanya hivi na hivi itakuwa zaidi?
Hapana, unajua ukizungumzia mastaa, star yoyote anapenda kwenda sehemu nzuri. Mimi naamini hata wewe huwezi kwenda sehemu ambayo inaweza kuwa na sehemu ina jina kubwa lakini ikawa wewe unakuwa hauko comfortable kukaa pale, sio? So kwa mimi sikuwa na akili yoyote kusema kwamba nifanye hivi, no. Nilichofanya mimi ni kuboresha mazingira yangu ya kazi, ofisi yangu hiyo na muonekano mzuri ambao itamfanya mtu yoyote aje. Na hapa wanakuja sio mastaa tu, wanakuja wanasiasa, wanakuja viongozi wakubwa ambao wewe ukikwambia huwezi kuamini kutokana na mazingira yangu ya ofisi yalivyo. Mazingira masafi, ukifika hapo unahudumiwa vizuri, vitu kama hivyo.
Una vijana wangapi mpaka sasa hivi ambao umewaajiri?
Nina vijana 10.
10.
Yeah.
Wow, ni moja ya mafanikio pia. Ya, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anatamani naye kuanzisha biashara ya juisi, ulikuwa unamwambia nini kwanza kabla tujaendelea?
Shukrani sana. Sio kuanzisha tu biashara ya juisi. Kwa kijana yoyote ambaye anataka afanye biashara, aangalie biashara ambayo anaipenda. Asifanye biashara tu kwa sababu ndio biashara ambayo sasa hivi ipo kwenye nini? Yani na trend, sio kwamba sasa hivi juice Maki amekuja na juice. No. Unaweza ukaanzisha biashara ya juice lakini isiwe hivyo ambavyo wewe unafikiria. Unaweza ukafanya biashara yoyote ile. Unaweza kaamua uuze hata miguu ya kuku, lakini umetegemea watu wako wewe uliowalenga ni kina nani. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa ukisema ni washauri, na washauri kwamba wafanye vitu ambavyo wanavipenda. Yaani usifanye tu kitu ili mradi umesikia kuna Ayo TV, kuna Ayo Radio, kuna Ayo hivi na hivi na ukasema utaweza. Inawezekana ikawa ngumu wewe kupoteza muda wako au pesa yako kwenda kununua mic. Inawezekana mic hii ina cost labda milioni 10. So unajikuta unaweza ukawa na uwezo pia wa kununua, lakini ukinunua huwezi kuitumia vile ambavyo anaitumia yule mtu alinunua kwa shilingi 2000, 3000, 10,000, sio? Kwa hiyo tufanye vile vitu ambavyo tunavipenda, tujitume, tusikate tamaa. Yaani Tusibweteke, usije ukasema eti mambo magumu. Hakuna mambo magumu kama unajituma.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ambacho nawashauri vijana wenzangu, watu wote ambao wanaangalia ni kwamba tuthubutu. Usisubiri kwamba eti ngoja nipate milioni 100 ndio uingie. Umeelewa? Mimi nimeanza na mtaji wa shilingi 7,000, lakini leo hii naenda kuintroduce, mwaka huu na introduce kitu ambacho kitakuwa kinawafuata wateja wangu. Unajua naenda kutimiza mwaka wa pili, wateja wangu wamekuwa wakinifuata wao ofisi yangu ilipo. Lakini sasa hivi naenda kuintroduce kitu ambacho kitakuwa kinawafuata wao huko waliko.
Yaani juisi itawafuata walipo.
Yaani juisi itawafuata kwa sababu watu wengi wamekulalamika, bwana tuko sehemu fulani ndio fungue branch, sio kitu kidogo kama ambavyo wanafikiria wao. Kwa sababu siwezi kuwa na branch let's say Mbezi, Tabata, Masaki alafu nikawa na standard moja ile ile kwamba juisi yangu itakunywa Mbezi na Tabata iwe ile ile. Yaani lazima uwe umejitoa sana, sio? So nimeamua kuintroduce kitu kingine mwaka huu 2018 ambacho kitakuwa kinamfuata mteja kule aliko.
Itatumika utaratibu gani ama namna gani ambayo itamfikia kirahisi?
Yeye anaweza akasema alipo, sisi tunamfuata.
Kwa gharama ya shilingi ngapi?
Gharama ile ile 2000.
2000.
Ile ile ya juu.
Yaani unaweza ukatoka hapa mpaka Temeke Mbagala kwa shilingi 2000.
Yeah, kwa sababu ni maeneo ambayo tutakuwa tunafika. Yaani kwa sasa hivi tunataka tuicheze Dar es Salaam yote. Yaani Dar es Salaam yote, na hata mtu atakapoiona hiyo kitu ambayo ya Mak Juice, anaweza kusimamisha na akahudumiwa. Yeah.
Safi sana. Tofauti na mafanikio gani ambayo mengine yanaonekana kwa macho umepata kupitia juisi 2000?
Mafanikio ni mengi, ndio kama hivyo nimekwambia na introduce kitu changu kipya ambacho kitakuwa kinamfuata mtu. Bado haijawa ile nani sana, lakini of course kwa kifupi ni itakuwa inamfuata mtu. So ni moja ya mafanikio ambayo nimepata. Ukiachilia connection mbalimbali ambazo nimezipata kutoka kwa viongozi, watu wakubwa, wasanii, yani watu mbalimbali. Kwa sababu mimi hayo ndo naona mafanikio makubwa kwangu. Achilia kwamba labda kunibadilishia maisha yangu. Of course sasa hivi kidogo nimebadilisha tu kwa kweli, maisha yangu kidogo yamebadilika kutokana na juice na biashara ya juice. Umeelewa? So mafanikio ni mengi mengi mengi.
Okay.
Yeah.
Hauna mpango wa kuleta chakula?
Baada ya wiki mbili tuna introduce kitu kama hicho. Kwa sababu hatujakomea kwenye Mak Juice.
Okay.
Kutakuja Mak Chicken, Mak Burger, Mak Pizza, itakuja hadi Mak Condom.
Oh, yo.
So ni kusubiri tu, yani tusiwe na haraka kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja kusema kweli. Kwa mwaka huu na introduce vitu viwili. Hicho kitu ambacho kitakuwa kinawafuata watu wangu, yani ni kama nawapa zawadi kwao kwa kunifuata mimi miaka miwili. So mimi nitakuwa nawafuata milele huko waliko. Lakini pia
Hauhofi gharama, maana mafuta kuniambia kutoka hapa hadi Mbagala kwa kwenda kuuza juisi 2000.
ndio nakuja kule kule mwanzo ulikoniuliza kwamba nawashauri watu vipi. Yani ni kwamba mimi nafanya kitu ninachokipenda. So niko tayari kupata gharama ndogo lakini ni enjoy ninachokifanya. Umeelewa? Sihitaji kwamba watu wanifuate tu nipate labda faida kubwa. No. Nahitaji kupata faida ndogo lakini niweze kumfikia kila mmoja. Lakini ukizingatia pia mimi sasa hivi nipo kwenye najikuza, natakiwa nikue, so inabidi watu mbalimbali waweze kupata bidhaa yangu huko waliko. So sio gharama.
Biashara ya juisi sasa hivi imekuwa kila mtu anafanya. Unaamini ni kwa sababu ya Mak?
Of course, before Mak Juice kulikuwa hamna mtu ambaye umeona kuna mtu amefungua sehemu, lakini sasa hivi utaona kuna Mudi Juice, kuna Hussein Juice, kuna nani Juice. Umeelewa? So kama kweli wanafanya kitu ambacho wanakipenda ni sawa, lakini
Inakuchallenge wewe, kuna kitu inakufanya labda juisi yangu itadoda bana, kuna mtu kafungua na hivi.
kusema kweli kabisa kwa mimi kusema swala la kudoda sina wasiwasi, kwa sababu wateja wangu mwanzo ninao na mpaka sasa hivi napata wateja wapya kila siku. Though inanipa nguvu ya kusema kwamba okay, kumbe kuna watu wanakuja, nisiboteke, inabidi wasinifikie. Kwa sababu unaambiwa, wanasema usijisifu kwa kukimbia, msifu na anayekukimbiza, sio? Yeah. Kwa hiyo of course mimi nawafuatilia sana, niwe mkweli, nawafuatilia sana sana. Lazima niangalie wenyewe wanakuja vipi ili wasiweze kunifikia. Lakini kusema kwamba kuogopa swala langu itadoda, no.
Kwa siku unaweza ukamaliza glass ngapi?
Zinaenda.
Zinaweza zikaisha kabisa.
Mimi silazi juice. Silazi juice.
Okay.
Yeah, mimi juice kwangu silazi, yani ni bora ninywe.
Na unatengeneza ngapi? Zinaweza kama ngapi hivi?
Zinatengenezwa nyingi sana.
1000, 2000.
Tunaweza tusifike huko lakini zinatengenezwa nyingi. Sababu tunaona wateja wengi, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Watu wanaweza wakawa wanalalamika eneo ni dogo, wanakosa sehemu ya kukaa, watu wanataka kuenjoy kuja kukaa, anatoka kwake ile aje akae, sababu hawezi kunywa juisi akiwa kuna mtoto na nini. Hilo ushakufikiria labda kutafuta eneo kubwa ili watu waweze kukaa wakanywa kwa uhuru?
Yeah. Kwa hapa ofisini kuna sehemu ambayo nafungua pia biashara nyingine, nimekwambia nita introduce ndani ya mwezi huu wa pili. Kutakuwa na eneo kubwa ambalo wataweza kukaa wateja wa Mak Juice na wateja wa hiyo bidhaa nyingine ambao nafungua. Of course, swala la parking, swala la kukaa kidogo kumekuwa na challenge kubwa, lakini tunalifanyia kazi kwa sababu unajua hatujafika level hizo za kuchukua sehemu kubwa, ndio kwanza bado tunaanza. Mimi naweza kukwambia tangu nimeanza biashara labda sijawahi kupata faida.
Yaani kwamba nimesave pesa. Inawezekana kile kidogo ninachokipata naendelea kujibana ili niendelee kuboresha bidhaa yangu. Kwa hiyo hatujafikia level zile za kusema sasa na mamilioni nitafute eneo kubwa hivi hivi na hivi nao. Ila tunajaribu kupambana hivyo hivyo. Bahati nzuri sehemu ambayo mimi nimepanga ni waelewa, wanajua natafuta kijana wao, so wamekuwa hawana shida na mimi swala la kusumbuka magari hivyo.
Sawa, mimi naimani kama wewe ni kijana au mfanyabiashara au unatamani kufanya biashara umepata kitu. Mak amesema ameanza na shilingi 7,000, lakini sasa hivi anampata mtu kwa shilingi 2,000 mpaka Mbagala kwa ajili ya kumuuzia tu juisi ya shilingi hiyo hiyo 2,000. Kuna mengi anayaleta, kuna Mak Chicken, kuna Mak nini, zote tutakuja kuzungumza naye baadaye pindi atakapozizindua na itakuwa utaipata hapa pa exclusive kabisa. Fanya kusubscribe YouTube channel yako ya Millard Ayo, lakini tufuatilie kwenye social network zetu, yani Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi ninayezungumza naitwa Vido, yani VIDO, Vido. Kiweka X na kwa Vidox. Salute sana.